Kuna jambo naomba nilizungumze kwa kifupi ikiwa wakati utatosha. Mmeshindwa kusubiri sababu ni jambo la kera sana. Kuna klipu yaenezwa ya Mufti wa Mwembe Tayari. Katika ile klipu uliza baina yetu sisi na masahaba ni nani ambao walikuwa wakimpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha akasema ni sisi, yani wao watu wa tariqa wale makhurafi hao, wao wampenda zaidi Mtume sallam kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kuliko Talha, kuliko Saad ibn Muadh, kuliko Muadh bin Jabal, kuliko wote hawa masahaba na wengineo radhiyallahu anhum. Wasema sisi tumpenda zaidi Mtume sallama kuliko wao
Nahum. Je, alompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini mimi niulize swala, sisi na maswahaba tumpenda Mtume zaidi nyani? Sisi na maswahaba tumpendaye Mtume, sikizeni ile swala, sisi na maswahaba tunaompenda Mtume zaidi nani? Ni sisi. Nitakupa andiko chembecho mazinge. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba, si mmesema tutaka kumsikiza Mtume? Aliwaambia maswahaba, wa shauqa ila ikhwani, natamani kuwaona ndugu zangu. Yani Mtume ametamani kutuona sisi.
tu kwa ajili ya maulidi. Jamani, yani mmefikia daraja hii kwa ajili ya maulidi. Kisha akasema na dalili yeye juu ya hilo, akatoa dalili pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallam siku moja alikwenda makaburini akasema assalamu alaykum dara qaumin mu'minin. Ingawa yeye hakuitaja yote, tataja ile mahali shahidi aliyotaja, kisha nitaeleza. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana. Ingawa yeye hakuitoa hadithi hii, yeye hadithi aliyoitaja ni tofauti, hadithi aliyoitaja ni tofauti. Wa shauqa, kama atamani Mtume salama kuona ndugu zake, lakini hii ndio hadithi sahih katika Sahih Muslim. Ingawa angeitaja hii hadithi kisha akafika mwisho pale, ingelikuwa raha sana, angeona mambo mazuri sana, angeona maneno haya ya Mtume sallam asema, wa ana faratuhum ala alhawd ala layudhadanna rijalun an hawdhi kama yudhadu alba'iru ad-dallu unadihim ala halum fayuqalu innahum qad baddalu ba'dak faaqulu suhqan suhqan. Angesoma hapa mwisho angenufaika kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii awazungumzia wale watakaozuiwa kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama awaita malaika wawazuia hawanywi hapo. Kwa nini? Akaambiwa innahum qad baddalu ba'daka, hao wamebadilisha hii dini baada ya wewe kuondoka. Hawakutosheka na vile ulivyowafundisha wewe masahaba wako na vile ulivyokuwa, wakazua maulidi, wakazua itima, wakazua mazefe wanaoyafanya, wakazua mazamuni. Sasa hivi wengine wamezua, kila mchi wana kivyake. Kuna mmoja asema sasa hii ni too much, hii mpita mipaka, bendi ndani ya msikiti pale kwenye kibla pale, jamaa amekaa pale na ngoma, mwingine na firimbi, mwingine na bendi, kisha aletwa mwimbaji aimbe, afanye nini? Amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema sababu wao tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hivi. Alafu wana kikundi chao cha kucheza hao ndani ya msikiti, waikiwa nafasi wengine wacheza pale na wengine waimba na wengine wapiga ngoma za kila aina, mpaka kufikia kiwango hiki. Huku si kubadilisha dini. Kwa Mtume salama atawaambia suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan. Sasa yeye asema Mtume salama aliposema ikhwani, wale ndugu zangu wale natamani kuwaona, masahaba wakamuuliza, na sisi kwani si ndugu zako? Faqala antum ashabi, nyinyi masahaba wangu. Kwa kusema hivi ni kama wale wanaokuja baada yao watakuwa ni wabora. Je, ni kweli? Ni kweli hilo? Mimi nitaka nisome maneno ya Imam al-Baji rahimahullah ta'ala, asema akieleza hii hadithi, na hii ndiyo shida yenu makhurafi. Nyinyi mwataka mfahamu hadithi kwa fahamu zenu gonjwa, hamtaki kurudi kuangalia wanaovyuoni wasema nini. Sasa kwa sababu ya fahamu zenu gonjwa nyinyi, maanake haya maneno uliyozungumza mashia watayafurahia sana, maanake siku zote wao ndio wafanye intiqas kwa masahaba. Kuna upungufu na dosari uliowatia masahaba zaidi ya kusema wewe wampenda Mtume sallam kuliko Abubakar. Wewe kuna upungufu uliowatia masahaba kama kusema kwa wewe wampenda Mtume kuliko Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba radhiallahu anhum. Jamani, kuna mambo, hebu pimeni nyinyi. Ama hii ni dini gani? Pengine sio dini tunaoijua sisi. Al-Imam al-Baji rahimahullah asema kufasiri antum ashabi laysa nafyan li ukhuwatihim. Hapa Mtume salama hakanushi kuwa masahaba ndugu zake kama walivyofahamu hawa, walakin dhakara martabatahum al-azza bisuhbati, lakini alipoambia antum ashabi ni kuwa amewatajia martaba ya juu zaidi, kuwa nyinyi si ndugu zangu tu, nyinyi ndugu zangu na pale pale nini ni masahaba wangu. Fahaulai ikhwatun sahaba, hawa masahaba Mtume sallam ni ndugu zake na ni masahaba. Walladhina lam ya'tu, na wale ambao bado hawajaja na watakuja baadaye, ikhwatun laysu bisahaba, ni ndugu zake lakini si masahaba. Kama qala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kuna maneno mengine wanaoviona wakilizungumzia hili, lakini sitaki kurefusha sana. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kuieleza hii katika sharhi yake ya Riyadhus Salihin asema antum ashabi, yani fa antum akhassu minhum, nyinyi ni haswa zaidi kwangu kuliko wao. Qala wa humu sahaba, nao ni masahaba, ikhwanun lirrasuli sallallahu alaihi wasallam wa ashabun lahu, ni ndugu wa Mtume sallam na ni masahaba wake. Amma man ja'u ba'dahum min almu'minin fahum ikhwanuhu wa laysu ashabu, hawa ni ndugu zake, walaysu ashabahu, wala si masahaba wake. Kwa daraja ya masahaba iko juu, kuwa wao ni ndugu zake Mtume sallam na wao ni masahaba. Sasa huyu bwana atoa andiko hili kuthibitisha kuwa wale wanaopiga kitwari wakikatika wale na viuno na mabega ni wabora zaidi katika kumpenda Mtume sallam kuliko masahaba. Salala jamaa, namna hii ndio sisi wauliza salama jamaa, mko salama huko? Mwaelewa mnachokizungumza? Alhasil, hii hadithi haijazungumza kwa mbali wala kwa karibu kuwafadhilisha watakaokuja baada ya masahaba juu ya nani? Juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema khairun nasi qarni, hakuna atakayekuja kuwa bora zaidi yao katika jambo lolote lile. Hii hadithi waifahamu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Alipokuwa Mtume sana ataja fadhila zile karne bora kabisa, akaanza na ile karne.